Haya ndio mambo matatu ambayo yakishapita hayawezi kurudi tena katika maishani mwako. Na jambo la tatu ni muhimu zaidi, na kuomba unisikilize. Jambo la kwanza ni fursa baada ya kupotezwa. Yaani ukishapoteza fursa, ina maana kwamba sahau hiyo fursa, haiwezi kurudi tena. Kwa mfano, umeajiriwa katika sehemu fulani, labda katika hiyo sehemu labda unanyanyasika, unatukana, unafanyeje, lakini muda huo unatukana, unanyanyasika, wapo ambao wameangalia hiyo fursa, wapo watu ambao wameangalia hiyo nafasi, lakini ukishakata tamaa na kuondoka, ina maana kwamba haiwezi kupita siku, lazima wale watu wapewe nafasi ulionayo. Kwa hiyo lazima uizingatie nafasi ulionayo au fursa ulionayo. Jambo la pili, wakati. Wakati ulionao ndo dhahabu tosha, ndo mali tosha. Kwamba dhahabu ulionayo ni muda. Kwa hiyo muda ambao ushapitwa, yani muda ambao ushapitwa hauwezi kurudisha tena. Kwa hiyo lazima uzingatie kwamba jambo ambalo unatakiwa kulifanya katika muda fulani lazima ulifanye. Na ukilifanya katika muda ambao ni wa mbele zaidi, ina maana kwamba ule muda baada ya kutengeneza kitu kingine kipya, utarudia kile ambacho utakuwa ukitengeneza kule nyuma. Tayari ushapoteza muda. Kwa hiyo lazima uzingatie muda ulionao. Kama muda fulani unatakiwa kufanya kitu fulani, lazima uwe makini na jambo ambalo unataka kulifanya. Kama muda fulani labda unatakiwa kwenda sehemu fulani, lazima uende katika sehemu fulani ili uweze kuepukana majuto na majuto, kuepukana na majuto, kwa sababu usipofanya hivyo mwisho wa siku utaenda bado ujilaumu kwamba hey, hiki nimeshindwa kukifanya. Kwa hiyo muda lazima uzingatie muda katika maishani mwako. Na jambo la mwisho ambalo nimesema kama nataka unisikilize ni mdomo. Maneno ambayo yameshasemwa huwa hayarudi tena. Hii watu wengi huwa wanakosa nidhamu katika hili. Ndio maana wanasema kwamba katika watu ambao ni wagumu kuishi nao ni watu wenye mdomo, yaani mtu ambaye anaongea sana, yaani anaongea maneno ambayo hayana nidhamu, hayana nini, hayana hekima. Kwa hiyo lazima uzingatie maneno yako. Kumbuka maneno yako hayo yanaweza kubadilisha nafsi za wengine, yanaweza kuwaumiza, yanaweza kuwafurahisha. Kwa hiyo lazima uwe makini na maneno ambayo unayatamka ili uweze kuwa na marafiki, uweze kuwa na watu katika jamii. La sivyo kila mmoja atakwenda kunyoshea kidole, yule fulani huwa na mdomo mchafu, yule fulani huwa na mdomo fulani. Mwisho siku utakosa fursa ambazo ni nyingi zaidi katika maishani mwako. Hamna mtu ambaye anawapenda watu wenye midomo michafu, yaani mtu anaongea utumbo utumbo ambao hauna maana, anatukana watu nini. Kwa hiyo lazima uwe makini na maneno yako. Asante sana kwa kunisikiliza.